Jua ama Becky ako na mimba.
Daktari, Becky ako na mimba.
Hey. Kisha.
Nibeba mimba yenye si ya kawaida na ni lazima nitaweza kufanya mambo yangu ndiposa nitoe hiyo mimba.
Oh my God, guys.
Oh, Jesus.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome. I just hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the tiny subscribers. Let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can hit 200K subscribers. And guys, as you know, we are continuing with the story of Becky. We told you guys we are not going to stop until we make sure that everything goes well. And guys, as you can see today, I'm here with one and only Dr. Han. Habari yako, Dr. Han?
Salama sana.
So daktari ako hapa, ako na furaha, anakaa ako hivi hivi. Sijui na daktari akiwa hivyo, lakini atatueleza mbona daktari ako hivyo. Yeye mwenyewe ataweza kutueleza. Habari yako, Sister Ann?
Mzuri sana.
Watu wanasema eti Sister Ann anaongea kama Mgikuyu. Nikawaambia ulikuwa umeolewa na bwana Mgikuyu ukaadopt, ulikuwa unakaa ushago na hiyo yote daktari alikuwa ameshatueleza. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Sasa guys, ile mtu anaolekanga sana, anakaa kama we ni Mkamba ukioleka na Mkisii ukipelekwa ushago juu bwanake hakuwa anajiweza kimapato. Sasa utapata umeanza kuongea kama Mkisii. So ni the same case na Judy hapa. So msimlaumu sana, si kupenda kwake. Wapo mnaelewa. Becky, habari yako?
Oh, salama sana Angie.
Mnaendelea vipi?
Niko poa nashukuru. Yeah, I thank God.
Okay, habari yako Simba wenyewe, Simba. Simba.
Mi sina furaha.
Hadi kama utatuchukia, utatupenda tu.
Sina furaha. Sina furaha.
Eh?
Mimi kenye imenileta hapa leo ni nimalizane na Neema. Mimi maneno imenilemea kiakili.
Maneno imekulemea akili. Umejikuta mahali huko unatarajia.
Mimi hata nilishangaa nani alinileta kwa hii familia. Hii familia sio watu wanazaliwa kwa familia za maana. Hii imenilemea.
Imekulemea.
Mimi sina furaha.
Kila kitu itakuwa sawa, usijali as long as kwa daktari ya Anna hapa. So daktari, leo uliweza kutuambia kwamba ulikuwa unatulete mali ambapo James alikuwa na ukasema sijui alikuja na mama yake. Unajua si umetuambia tukufuate na tukakufuata. So ndio hapo umetufikisha hapa na tukasimama vile umetuagiza.
James vile niliweza kumweleza yale mambo ya mamake, alikimbia akaenda kuelezea mamake kwamba venye nilikuwa nimesema, na mamake alienda kutafuta usaidizi kwa mganga, na huyo mganga kuna masharti yenye alimpea, ikakuwa lazima watafute nyumba wakodishe ndiposa waweze kufanya mapenzi na mamake.
Angie B, mnasikia maneno yenye nasemekana hapa. Nilikuwa ninawaambia mtu ni mtoto wa mama wanafanya ushirikina. Mnaanza kuona ni kama mimi ndio mwenye makosa.
Ikakuwa lazima afanye mapenzi na mamake, ndio ati waliambiwa wakifanya hivyo ni kama watakuwa wananizuia.
Ngoja, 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 daktari ngoja kidogo. Ati wanafanya nini?
Wanafanya mapenzi, lakini mimi mwenyewe juu niliona hiyo kitu ni kama itakuwa ni laana katika familia, nimesimamisha hayo mambo, na nikishawapeleka mpaka mahali penye wako mtawapata tu wako kitandani
Daktari.
Eish.
wanaendelea na kuongea, lakini bado hicho kitendo mimi nimeweza kukisimamisha juu wako na masaa 4 tangu waingie katika hicho chumba
Ati?
So daktari, ngoja kidogo.
Jesus Christ.
Daktari, unamaanisha alikuwa anataka kufanya ngono na mamake mzazi?
na mamake mzazi.
Jesus.
Niposa walikuwa wamepewa hayo masharti ati wakifanya hayo sitaweza kujua mambo yenye ni kama watakuwa wananimaliza nguvu, lakini hawakujua kwamba nguvu zangu zimetoka kwa Mungu, ndio maana kila kitu nakiona, na ni mimi mwenyewe ndio nimewasimamisha wasiweze
What?
Ngoja, hebu ngojeni.
kufanya hivyo.
Mimi maneno mnapeleka mbio sana daktari. Angie B, sielewi. Ndugu yangu na mama yangu
Usijali,
We?
wanafanya mapenzi.
Mother and son.
ni venye tu mimi mwenyewe nimewazuia katika hicho kitendo, lakini already wako na masaa 4 hapo wanazungumza, lakini hawajafikia kufanya hicho kitendo.
This is serious. Jesus Christ.
Alafu Angie B mtasema mimi ni mbaya, oh sijui nilifanya nikafanya. Seriously, after all this.
Hey, this is serious.
Yaani waliua baba yangu ndio waoane ama sielewi daktari, sielewi.
Mama yako amekuwa mtu mwenye alijiingiza katika hayo mambo kitambo, na pia kuna kitu yenye nilikuwa nataka kuelezea na ikakuwa lazima nigoje mpaka wakati wake ufike.
Hata kama kuna dhambi. Ay, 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 hiyo hapana.
Ameweza hata kuharibu Becky.
Na alifanya Becky akiwa US apatane na mwanaume mwingine. Hayo yote ilikuwa ni juu alikuwa amemfunga akili.
So daktari, tena mama yake alifunga bado Becky akili zake ndiye apate mwanaume mwingine juu alikuwa ana guy.
Kuna kitu moja msichana wangu Angie B chenye ningependa kukuambia sasa hivi. Hata kabla nianze kazi ya Becky, nilikuwa nimeshajua ama Becky ako na mimba.
Daktari, Becky ako na mimba.
Hey. Kisha, it is true. Becky. Kuna mimba.
Daktari sukianzia hapo.
Oh my God.
Daktari ukianzia. Ati Becky uko na? Becky uko na nini? The good girl. Si ndio?
Becky, sema si ukweli.
I'm sorry sis.
Ni ukweli.
Hey.
Sikiza, ni ukweli.
Hey.
Sister yako ako na mimba.
Becky.
Sister yangu ako na nini? Ni wote ni wachawi tu venye mko.
Venye tunaongea hivyo,
Jameni, hii ni familia gani ulienda Becky? Hii ni familia gani?
msichana wangu Angie B,
Hey.
Ndio daktari.
nilikuwa nimeshatoa hata matumaini kusaidia Becky. Juu Becky amefanya kazi yangu ikuwe ngumu sana. Na ikakuwa kuna mambo yenye ananificha, mimi naona tu ananidanganya, lakini yeye hajui ama nayaona. Na nikakuwa nimeacha hata kumsaidia, lakini juu ya wewe mwenyewe ndio umeniongelesha nikuje kukamilisha hii kazi, nikasema tu wacha nikuje nimsaidie. Juu Becky bado naendelea na usaidizi wake, na bado ana mambo mengine yenye anafanya na ananificha ficha mambo. Na saa hii ningependa tu niweze kumuuliza swali ndiposa aweze kunijibu vizuri, na ukinidanganya mimi kazi yako sitakamilisha, nitakuacha vivyo hivyo.
Daktari.
Daktari, nitakujibu.
Na ningependa tu niambie, katika maisha yako ulishaipatana na jamaa anaitwa Dan?
Nataka usaidizi. Ndio daktari.
Hey.
Hey.
Mlipatana wapi?
We.
Tulipatana nikiwa kazi US.
We, kwani kunaendaje huku?
Na mahusiano yako na yeye yamefika wapi mpaka sasa hivi?
Hey.
Juu already nimeshaona katika kioo changu vile mambo yamekuwa yakifanyika.
What?
Daktari, mimi pia sijui kenye iliendelea but nilijikuta tumeolewa, tumeoana na Dan kule US tukakaa miaka 3.
Mumeoana? Ngoja, ngoja, ngoja.
Hey.
Ngoja kidogo daktari, eh? Daktari, nakumbuka mimi nikionekana mimi ndio mbaya, mimi ndio adui, navunja boma ya ndugu yangu. Kumbe ulikuwa umeshapata hadi bwana, umeoleka.
Na si umesikia vizuri, ni mama yako ndiye alikuwa amenifunga.
Mama yangu kitu mama yangu kitu gani?
Nyinyi wote ni wenye dhambi. Wacha kujifanya kuna kitu umefanya hata wewe.
Na wewe ukosaki kutetea dadako? Nishazoea. Ukosaki kumtetea, umesikia kona nini?
Sasa unajifanya mzuri ndio ufikirie hiyo mambo eh? Eh?
Umesikia kona nini?
Hata wewe sio vile umefanya vizuri.
Mimi sitaki
No, umesikia kona
Eh?
mjibizane mbele yangu.
nini?
Hiyo familia yenu, hiyo familia yenu ya
Umesikia kona nini? Umesikia kona nini?
Sitaki mjibizane mbele yangu.
mapepo.
Niko hapa niweze kutatua haya mambo.
Hey.
Niko hapa niweze kutatua haya mambo.
Daktari, venye ulisema
Na sitawaruhusu ati mwanze kugombana, juu siwezi waruhusu mgombane mbele yangu. Mtanifanyia kazi yangu ianze kukua ngumu.
msichana, we usifikirie
Hiyo familia ni ya mapepo.
Kuna kitu moja Becky yenye ningependa kukuambia.
usifikirie wewe ni mzuri.
Ndio daktari.
Huyo jamaa mwenye anaitwa Dan, kitu ya kwanza mliachania pale airport.
Ndio.
Na ni juu yeye alikuwa na familia yake yenye ilikuwa imemwendea, na wewe ulikuwa na watoto wako wenye walikuwa wamekukujia. Na juu haukukuwa umeshai mfahamisha kwa kwenu, ulikuwa tu umemuonyesha step sister yako.
Ndio.
Haukuwahi muonyesha mtu mwingine wa familia.
Oh.
Na pia yeye ako na bibi na watoto wenye walienda kumlaki pale airport.
What? Na hakuniambia ako na bibi.
Oh.
Na hangekuambia, na vile pia wewe haungemwambia ama wewe ni bibi ya wenyewe.
So daktari, wait. So you mean Becky hata akiniambia nimkujie airport, akinipigia Angie B nikujie airport, tuende niangalie kama bwanangu ako sawa. Pia alikuwa anadate na mtu mwingine 3 years US. Alienda 6 years US vile alikuwa amenieleza
Hey.
Na vile tunaongea sasa hivi amebeba mimba ya huyo
daktari.
Mimba ya
Dan.
Ui. Becky.
Endelea, pandisha sauti. Nataka upandishe sauti dada yako mzuri.
Sha.
Unasema familia yangu, familia yangu. Juu mimba hiyo mimba alishikia aje?
Hata kama ni mbaya ni dada yangu bado.
Na si ni mama yako ndiye alinifunga.
Na kuna kitu yenye ningependa kuwaelezea. Hata hivi venye nimekuwa nikiendelea na kazi ya Becky, amekuwa anakutana na huyo Dan.
Hey.
Bado ni mama yangu.
Mamangu najua kuna shida zake lakini
Becky.
Na kama unataka niendelee na kazi yako, ningependa tu uweze kunijibu hili swali.
Hey.
Niliona tu katika kioo changu mahali mlisimamishwa na huyo Dan ikakuwa mlikuwa na mawasiliano na watu wengine. Naomba unielezee ni akina nani na mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Okay, hiyo siku nikishuka airport, tukishuka airport na Dan, tukaanza kutembea tembea kidogo. Sasa pilka pilka za kutembea ndo huyo jamaa akakuja, but kumbe nilichunguza nikapata alikuwa rafiki ya Dan. Yeye pia alikujia Dan, sasa ndiye akaanza kutuongelesha, but sikujua anashika hizo vitu. But alikuwa rafiki ya alianza kutuongelesha na alituuliza ametuona tumekaa for long na akatuuliza hii relationship tumekaa for how long, nikamjibu tumekaa 3 years.
Kuwaongelesha kuhusu mambo gani?
Ndiye akaanza kuniuliza na kati yenu kwani ukipata mtu akicheat unaweza fanya nini? Nikamwambia mimi kenye najua Dan haezi ni cheat juu venye tunapendana, na Dan pia akasema the same. Sasa huyu jamaa akachukua simu yangu akaangalia messages, akapata venye nilikuwa natuma pesa kwa kina Dan. Alafu hapo tukaacha hivyo, akachukua simu ya Dan tukapata hizo ma messages venye anatumia wanawake. Alafu the main thing nilipata akitumia dadangu message, my step sister Lucy, akamtumia message hadi venye huo dadangu anamwambia venye usiku venye walikuwa pamoja ilikuwa walienjoy vitu kama hizo.
Lucy. Hey.
Sasa hapo ndio nikaumwa, nikasema kumbe huu Dan pia, kumbe huu Dan ako na zake, na tukaamua kuachana na hapo hivyo. But tulifight, yes, tulipigana mimi na Dan. After all, Dan alitoroka akaniacha hapo kwa barabara. Mimi nikasema wacha nirudi zangu airport, maybe watoto wangu wamefika pale wanataka washafika na Angie wamekuja kunipick. Ndo tukaachana hapo, nikaenda airport.
Becky.
Kitu moja yenye ningependa kukufahamisha, huyo Dan amekutumia wewe na ameshatumia step sister yako.
Hey. Oh my
Jesus Christ.
Becky. Oh my God.
Wanasema ni kwetu, tuko na kwetu, sijui tuko na boma gani, boma gani, boma
Daktari, daktari,
Becky, Becky,
gani.
daktari, si hizi zote zimeletwa na mama yake hawa.
tumelelewa hivyo. Becky.
Daktari, no, daktari.
Hey.
Step sister hata hajai kanyaga kwetu.
Becky umetuua.
Sawa sawa.
Becky umetuua.
Step sister hata mamangu hajai muona. Mimi mwenyewe niliona once.
Hey.
Nilimuona once. Mnataka kusema pia hiyo ni ya mama yangu.
Si, sijasema ya step sister ni ya mamako.
Furahi kiwapiga huko.
Nimesema hii yangu kufunikwa ni ya mamako.
So daktari nakuuliza daktari, haya yote yenye amekuwa akifanyika kwa Becky ni mama ya huyu amekuwa chanzo.
Chanzo cha hayo mambo yote kimefanyika na mama ya bwanake, Mama James.
Hey. Umesikia?
Yeah.
Alipo juu yeye, kitu yenye niliwaambia mama yao step mother in law wake alianzana na haya mambo ya kishetani kitambo sana.
Nasikia.
Yeah, I remember daktari you said that.
Nilishawaambia hayo.
Nimejua tu
Na ndio Becky niweze kukamilisha mambo yako, niweze kukamilisha hayo maswali ndiposa tuweze kufanya mambo yenye yametuleta hapa.
familia.
Nilishaona katika kioo changu kwamba ni ukweli wewe waitwa Becky, lakini umeinherit jina ya shosho yako Mary.
Hiyo Mary ni jina ya shosho yangu.
Na umekuwa tu wamekuita, lakini ikakuwa unaikataa ukiwa mdogo. Sasa jina yako yenye umebatizwa nayo ni Becky, juu ulipewa hiyo ya Mary na ikakuwa unakataa.
Ni kweli ama daktari anadanganya?
Ni hivyo nyumbani watu wanapenda sana kuniita Mary, but birth certificate yangu na kila kitu ID inasema Becky. So hiyo jina Mary ni jina ya ukoo. Ndo wanapendanga kuniita na hiyo jina sana. So mimi nikipatana na huyu jamaa nikampea hiyo, nikamwambia mimi naitwa Mary huko nyumbani. Sasa yeye aliprefer sana kutumia hiyo jina. Hakupenda hii ya Becky, akapenda hiyo ya nini? Hiyo ya Mary. Ndo alipenda sana.
Nitakamilisha kazi yako, lakini siku nyingi, na usikimbililie ati mambo na mapenzi juu mnaachana na Jemo. Usikimbililie mapenzi sana, goja tuombe Mungu ndiposa aweze kukuletea ubavu wako. Usiufanye mambo kwa haraka juu sahii umefanya hayo mambo na unaona tu venye inakufanya.
Nitashukuru sana daktari.
Daktari, naomba unisaidie, nimefanya makosa.
Inakuletea heartbreak. Nitakusaidia na ndio maana nimeweza kufika hapa nikamilishe kazi yako. Na siku nyingine ukipatana na mambo kama hayo, uko na namba yangu, unaweza nipigia simu ama upigie Angie B anitafute, ndiposa uweze kuniuliza ama ukifanya hivi ama hivi mambo yatakuwa aje. Juu huwezi jua results mpaka tuombe ndiposa Mungu aweze kutuonyesha ili unaweza endelea nalo ama la.
Sasa nauliza hapa daktari. Hata mumeona pia si yeye ati vile umesema daktari, pia yeye mwenyewe anakudanganya. Mengi mengi huyu msichana alikusema asemi, but ni sawa.
Mimi sidanganywi. Kitu moja, mimi nakuanga nimeshaona kitu hata kabla sijauliza.
Wacha niseme hivi. Daktari, unapembeleza huyu angefaa kupigwa adhabu. So unaenda kung'ang'ana kubeba mimba. Unabeba mimba ya mwenye
Siwezi mpiga adhabu.
Hata umezaa na yeye.
amekuacha.
Kwa nini unaona kama wewe hujafanya makosa? Hata umezaa na yeye.
Yo, wacha nikuulize, kama hawangekuja kukosana na James, walale na James, angesema mimba ni ya James?
Kwa hivyo hiyo ulifanya wewe si dhambi.
Si angesema mimba ni ya James?
Hiyo sio dhambi ulifanya wewe.
Angesema mimba ni ya James, si ndio? Hiyo ni tabia yake.
Usilaumu sister yangu, hata wewe uko kwa hiyo mix.
Hiyo ni tabia yake. Hiyo ni tabia. Na mimi usinipandishie sauti.
Tadu.
Daktari. Daktari.
Niambie.
Ambia madada wapunguzie sauti tafadhali. Kenye imenileta hapa ni kuhusu mama yangu.
Umezaa na yeye, uko tu kama yeye.
Ni kuhusu mama yangu.
Mimi sitaki matusi mbele yangu. Juu venye mkianza kutusiana mimi hilo sikubali kamwe. Na cha maana chenye nilikuwa nimewaleta hapa ilikuwa ni kukamilisha kazi ya Becky. Na chenye ningependa sasa hivi tuweze kufanya, ningeweza tu tuweze kuingia katika kile chumba chenye Mama James na Jemo wako. Na tukiingia msishtuke kwa yale mambo yenye mtayapata, juu mtawapata wakiwa wawili wamekalia kitanda wakiendelea na kuzungumza vile watafanya ngono, lakini mimi ndio nilishasimamisha hilo.
Kila kitu itakuwa sawa.
So usishangae na hayo, juu utaweza kushuhudia mama yako mzazi akitaka kufanya mahusiano na mdogo wako.
What?
Daktari, nakuomba kwanza unisaidie, nimechoka na haya mambo, tafadhali.
Hey.
Venye nimeshaamua kukuja hapa na kukamilisha kazi yangu, jua utapata usaidizi wangu.
Naomba unisaidie.
Na ningekuwa sikukuwa ready kukusaidia, singekuja hapa.
Kulia dadangu. Acha kulia.
So daktari, niko na swali. Kwa hivyo umesema haki this world. Yaani after hata umekinga Becky ukamwekea kila kitu, bado alienda yeye mwenyewe akaamua kujipeleka kuendelea kufanya hiyo mambo na Dan. Ama ni siku ya airport, hiyo siku ya airport.
Becky hata si siku ya Becky, venye nikiendelea na kazi ya Becky amenipea vita mingi sana. Nimepigana vita mingi sana kuokoa maisha ya Becky.
Ni kweli daktari, juu kuna siku uliniambia kuna kitu utakuja kuniambia iko hidden kuhusu Becky, ukaniambia kwa wakati wake mzuri utaniambia. Na mimi nikasema sababu umeniambia hivyo daktari, wacha nikuheshimu ningoje huo wakati.
Vita yenye nimepigania Becky imekuwa mingi na kali sana, na ni juu singetaka kumwachilia mikononi mwangu, nilitaka nimpe usaidizi. Juu nilishajua kwamba amefungwa akili yake na mother in law. Ndio imenisababisha tu nisiachilie Becky. Ningekuwa mimi nimesha achana na mambo ya Becky na nikaanza na biashara nyingine. Juu niko na kazi mingi sana yenye nafaa kufanya.
Becky.
Lakini mimi nimekubeba mpaka hapa na nimekupea last warning. Usifanye mambo kama hayo tena bila kuniagiza.
Na daktari, kuna swali.
Daktari, naomba unifungue, unifungulie tafadhali. Unajua bado hujanifungulia, ndio maana hizi vitu bado zinaniandama.
Nitakufungulia.
Tafadhali.
Nitakufungulia. Nitakufungulia. Usikuwe na wasiwasi na hilo. Kukufungulia nitakufungulia.
Pole. Daktari tusaidie. Hey, hii familia. Becky, wacha kulia. Kila kitu itakuwa sawa. Acha kulia. Acha kulia. Kila kitu itakuwa sawa, Becky. Acha kulia. Acha kulia.
Mimi nimeshika na mshtuko.
Daktari tusaidie.
Na sina niseme nini, niongee nini. I never expected this. I never. Becky, stop crying. Maybe everything.
Becky, nitakusaidia. Lakini ujue umenipea kazi mingi sana. Na ni juu hadi sasa hivi kuna mambo mengi sana yenye ningependa kukuelezea.
Unajua daktari,
Wewe mwenyewe unajihisi kana kwamba umebeba mimba, lakini hiyo mimba sio mimba ya kawaida.
What?
Oh my God. Oh.
Oh my God.
Tena si mimba ya kawaida.
Basi nimebeba nini daktari?
Hi. Hey.
Najua hii ni mimba.
Unajua umebeba mimba ya Dan,
Huh.
lakini acha nikuambie, mambo yamekuwa makali na vita yenye nimekuwa nikipigana kwa ajili ya maisha yako, hata sasa hivi wewe ungekuwa umeshazikwa.
Eh?
Jesus Christ. So
Na imefikia hapo kiasi kwamba umebeba mimba yenye si ya kawaida, na ni lazima nitaweza kufanya mambo yangu ndiposa nitoe hiyo mimba.
Jesus Christ.
Oh my God, guys, sister.
Oh, Jesus.
Lazima hiyo mimba niweze kuitoa na ndiposa nikutakase.
Basi nimebeba nini kama si mimba?
Daktari, saidia sister yangu.
Nitamsaidia.
Acha kulia.
Hii familia imeniua.
Hey. Sasa huku ni wapi ulienda, Becky?
Mmenipea aibu. Ai,
Ni wapi huku ulienda?
Ni vile huwezi elewa hayo mambo juu hauna macho ya kiroho yenye yanaweza kuona jinsi nionavyo.
No. Hey.
Lakini nitasimama na wewe na nitakamilisha kazi yako.
naomba unisaidie daktari, kwanza hata hii mimba yenyewe inaniuma.
Amen.
Kabla hata nifikie hapo mahali nitakutoa hiyo mimba, usikuwe na wasiwasi.
Daktari.
Lakini kwa sasa hivi pokea uponyaji, tumbo na isikuume tena mpaka wakati mwenye nitakutoa hiyo mimba.
Jesus.
Amen.
Daktari, niko na swali. Wait, daktari. So, umesema si mimba daktari, amebeba mimba kawaida.
Hey.
Amebeba nini basi daktari? Tafadhali.
Alifanya mapenzi na Dan akampea mimba, lakini hiyo haikukuwa. Pia huyo Dan amejiingiza kwa mambo ya ushetani na amebeba sanamu, si mimba ya kawaida.
Jesus. Hey.
Yeye ukimuuliza atakwambia kwamba amebeba mimba ya Dan, lakini huyo Dan amejiingiza kwa mambo ya ushetani na amembebesha sanamu.
Oh my God.
Jesus Christ.
Hey.
Hizi ni gani?
So hiyo si ya kwetu.
Ya kwenyu.
Si ya kwetu. Sisi hatujui Dan. Si ndio daktari?
Lakini mambo yamekuja kufikia hapo kwa ajili ya mamako.
Ni ukweli, lakini tunasema kuhusu mimba sio yetu.
So daktari, Dan anajuana na mama ya huyu, mama ya huyu.
Hawajuani, ila Becky amekuja kupata kuingia na hayo mahusiano juu ya mamake. Juu amemfunga akili yake vile alienda huko ikakuwa hata hana afikiriria ama ako na familia. Unaona, ikakuwa ni sawa anawatumia pesa na anawafanyia mambo mengi, lakini huko ameenda kujiingiza na hayo mambo ya in relationship.
So daktari, na kama ni sanamu, hii sanamu ilikuwa itumike kufanya nini?
Hey.
Ama kwa nini like akabeba, ama kwa nini ako nao kwa tumbo?
Hey.
Ilikuwa akishazaa itolewe kama kafara hiyo siku tu,
Oh my God. Hi.
na pia ingemwachia madhara mengi sana kwa mwili wake.
Jesus. We.
Daktari, naomba unisaidie.
Nitakusaidia.
We.
Guy, daktari, uchawi imezidi.
Napeleka tu kazi yangu hivyo kwa utaratibu, nitakusaidia.
Hey.
Lakini siku hizi mjiangalie sana, dunia imegeuka na mambo yameshakuwa mambo. Yaani unapatana na mambo hadi unashindwa kuyaongea. Unashindwa hadi hao watu kabla waanzie hiki kitendo wafikie hapa, hata hawakukuwa wanafikiria madhara yenye inaweza tokea.
We.
Ndio maana nimekuambia siku nyingine kabla ufanye mambo, nitatafuta tu maagizo kutoka kwangu ama hili litakuwaje. Unaona? Ndiposa Mungu akuepushe na mambo kama hayo.
Daktari, sahi hata siko tayari kuingia kwa relationship ingine. Sitaki. Acha nikae na watoto wangu.
Wa maajabu ya dunia. Kwa hivyo huyu mara alikuwa na bwana anaitwa Dan, mara amezaa na ndugu ya sijui ya huyu, sijui ndio huyu.
Hey.
Ni vile tu mimi alitafuta usaidizi nikaamua kumsaidia.
Kwa hivyo daktari, tuseme hii ingekuwa familia, this is a cursed family. That is what I can conclude.
Iko hivyo.
Because whatever is going on is not a normal thing. Me na agree. I do agree with whatever you are saying.
Na mimi pia hizi zenye zinafanyika,
That is not my family, but
Ni familia yenye haina mwelekeo.
hizi zenye zinafanyika, hata mimi pia sio kupenda kwangu. Mimi pia nimefungwa. Mimi ningejua Hiyo familia iko hivyo, hata singeingia kwa hiyo familia. Na mimi pia sikujua, ningejua aje? Na bwanangu ndio huyo sahii analala na mama yake. Mungu wangu, mimi niliingia kwa familia gani hii?
Nitawasaidia, nitakusaidia Beki.
Tusaidie daktari, tusaidie.
Daktari alisema atahakikisha familia yako na ile nyingine imesimama.
Nitahakikisha mi niko hapa nikusaidie. Na sasa hivi mahali tumefikia, chenye ningeomba tuweze kwenda katika kile chumba mkajionee vile mambo yanafanyika mahali pale.
Jesus Christ.
Twende, mimi hiyo ndio kenye nataka kuona. Mimi hii yote hii yote hii.
Na si wewe utangulie.
Apeleka mpaka mahali pale, na mimi nikiendelea na kazi yangu, mkijionea venye mtajionea, bora mimi sitaki mvurugane. Sawa sawa.
Ni sawa daktari, mimi hata sina nguvu, naumwa.
Daktari, zingine hata kama unataka tusifurugane, daktari, ukweli kama ni ukweli venye unasema niende nikapate kenye ninaona.
Na kupeleka ukaone.
Na baba yangu alikufa.
Baba yako, kifo cha baba yenu kilisababishwa na mama yenu.
Ukasema mama ndo alimuua. Alafu niambie ati
Na huyo mama yenu pia mambo yenye anafanya ya uganga ndio yamefanya afanye atake kufanya mapenzi na mtoto wake.
ndugu yangu, alafu unaniambia nisifuruge.
Na mimi juu sikwambii kitu yenye nabahatisha, na kupeleka mpaka kwenye hiyo chumba ni kuonyeshe venye mambo yanafanya, ujionee wewe mwenyewe na macho yako
Alafu unasema tusifuruge kwa nini? Angie B, hata kama ni wewe, Angie B, be in my shoes. Daktari ananiambia nisifuruge.
Do you know what? I feel like crying. Hizi zote si familia yangu, but whatever I'm experiencing today, sijai experience in my whole life since I was born. Yani I feel like niende nikae mahali nilie initoke kwa roho. Even I lack words to say. I swear, sijawahi sometimes familia ingine iko na such complicated things in my life. Nashangaa hadi zingine, yani nasikia mpaka nasikia kichwa yangu inazunguka hivi. Sijielewi pia mimi. Kidogo niseme tu hivi. Mama tena ndio huyu na mtoto wake. Mara wewe na huyu, mara huyu amebeba sijui ni jini ama ni sanamu.
Mara bwanangu na bibi yake.
Mara hey, Jesus Christ.
Hata nimekosa maneno, nimekosa maneno.
Wacha Mungu ashuke tu. Mara brother yako ametoa sijui umbu yake hizi saa. Amefanya akatoka kwa ndoa yake ya miaka mingi.
mambo yenye yamefanyika katika hiyo familia. Hata mnahesabu kuota,
Jesus.
Hey,
Dansi amechukua sister yako.
mnahesabu tu kuota ya mambo yenye yamekuwa yakifanyika.
Wewe una point mimi bwanako na mke wangu. Si Dan amechukua sister yako?
Na Dan si bwanangu. Dan mimi nilifungwa nikajikuta niko na yeye.
Umesema vizuri mlioana mkiwa Amerika.
Nilikuwa nimefungwa akili ndio maana nikajikuta na yeye. Mimi nilikuwa napenda bwanangu James.
Amechukua sister yako. So when you count, ukiangalia vidonda zenye ziko kwa majirani, my friend.
Amechukua step sister yake.
Ni dada tu, bado ni dadake.
Ni dadake.
Bado ni dadake. Daktari, mimi nisaidiwe hii mambo ya familia yangu. Mimi hata kwanza unaona mimi nimesema aje? Kuanzia leo nikipata kenye ninaongojea kupata. Kusema ukweli, tunaambiana ukweli. Nataka kumaliza hii maneno. Mimi kwa hii familia hamtaja niona. Sawa sawa, I'm taking my son and I'm leaving this.
utoke kwenyu, utoke kwenyu uende wapi?
Ukweli imesemekana mimi niko na mtoto mmoja, si ndio daktari? I only have one kid. Huyo mke wangu shauri yake na watoto wake. Mimi nachukua mtoto wangu ninatoka.
Mtoto wako mgani?
Unajua?
Hey.
Unajua?
Mtoto wangu haendi mahali.
Si tutaona, si tutaona.
Mtoto wangu haendi mahali.
Tutaona.
Mtoto ni wangu.
Bado hatujafikia hapo.
Daktari nateseka.
Kazi yangu nafanya step by step, na kabla mseme hayo mmevuka step mingi sana zenye ziko hapa katikati.
Daktari nateseka.
So
Daktari ni uchungu, si ati nikupenda tunapenda kuvuka. Daktari nimeteseka. Kama hii yote inaendelea chini kwa mapua yangu hivi, mimi sijui ati ndugu yangu naniambia nalala na mama yangu. Are you even serious? Can you even relate with that, Angie B? Seriously?
Simba, Simba, nimeshinda nikikupigia simu, nikikwambia ongea na ndugu yako.
najua hiyo ni laana.
Nimeshinda nikikupigia simu nikikwambia ongea na ndugu yako. Mbona anakaa na mama yako mpaka saa 7 ya usiku ndio
Mwambie imelaniwa hiyo,
No, no.
anarudi? Umewahi mpigia, umewahi muongelesha?
imelaniwa.
No, it's like this. Eh? Angie B, I want you to enter into my shoes. This is not someone else's mother. Sawa sawa. Huyu ni mtoto, huyu ni mamake. Na this is my smaller brother. Sawa sawa.
Ungefanya hiyo uchunguzi.
Nimwambie ati nianze kumwambia usikae na mama. How?
Ungefanya hiyo uchunguzi. Ungefanya uchunguzi.
How can I even think? How can I even think?
I've been calling you.
Niambie hiyo akili ni chafu aje yenye nifikirie ati mama yangu anaweza kuwa
I've been telling you this.
Wewe mbona ukai na mama yako hadi hiyo saa 7 ya usiku?
The thought of it hata haiwezi kuja.
Saa 7, saa 8.
Haiwezi, siwezi hata kuweza kufikiria ati mamangu anaweza kuwa sijui ana uhusiano na ndugu yangu mdogo. Haiwezi fikiria.
Hiyo familia yenu imenifanyia madhara sana mimi.
Na huwezi
So
Na huu.
jua.
siwezi kuja daktari, siwezi kuja niambie ndugu yangu acha kukaa na mom. This is the mother. This is the na you know in life you never know about our elders wanakufanga anytime. So I cannot nimkataze kukaa na mamake alafu mamake akiaga dunia. Juzi ndugu babangu vile alikufa. Watu wanalia, wana miss. Sasa ningemwambia ati asikae na mamake alafu mamake akuja akikufa itasemekana aje? Haiwezekani, I cannot. So me what akiniambia I'm like definitely I know ni ako na tabia za last born, but my friend, I mean wako na mapenzi na mamake, kijana anapenda mamake, mamake anapenda kijana. Mi ukweli, kusema ukweli, mimi mamangu anipendi. Mimi nilikuwa mtoto wa baba.
So unajua huyu daktari angekuja haungejua hizi bado. Ingekuwa kitu yenye bado inaendelea.
Inaendelea continuous. Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa you have to thank me too.
No, I cannot thank you because the hell that you have brought me to pia kwa hii shughuli ni mingi sana.
Mimi sijakubrought kwa hell.
You know what you have done.
Sijakubrought kwa hell.
My family, no, for my brother to sleep with my wife, from my brother to sleep with my wife, ni because of all this.
All these are from your family. And for you to sleep with me is because of your mother.
No, don't say it's about my mother. You liked me, I liked you.
I didn't like you at the first place. You dragged me.
And you enjoyed what we had.
I enjoyed it after you've dragged me.
And not even once or twice.
Sasa mnaongelelea nini? Mnaongelelea nini sasa?
It's your sister, kazi yake ni kurusha rusha mdomo kusema sijui vitu gani. Acha kubadilisha story. Me and you, we have ours is personal.
Wewe nimekuuliza wewe unafanya
Ours, Becky, is personal.
And all this were brought with your mother.
kaka, kuna kitu baya umefanya.
Mama yako ndiye alileta hizi zote.
Familia ya wachawi.
Ninge stick with my man. Kama sio hizo mambo za uchawi.
Wewe
Familia ya wachawi.
Even you know that I loved my man.
sema familia ya wachawi, wewe sema familia ya wachawi, dada yako analala, dada yako, sawa? Dada yako analala na bwana wa dada yake.
Si ninyi mmefanya, ni mama yako. Ni mama yako amefanya hayo mambo yote.
Sawa sawa.
Hiyo familia
Hizo zote ni mama yako.
Usijione, you're not the holiest.
yenu ya kishetani.
You're not the holiest. Hakuna, you're not the holiest. You people, the way you, kama mnaona sisi ni wicked, you people pia nyinyi mko na wickedness yenu.
Hiyo familia yenu kenye imefanya tumepitia. Mtalipa.
Wacha tujionee mambo
Angie B, let's not point fingers here. As much as I have done my wrong, them they too, they have done their wrong.
And so we don't have to nini, hatufai ku complain. We don't have to complain na kupigana hapa.
na kupigana. Tugojee mambo itokee.
Cause wewe pia uko na makosa, niko na makosa ndio, lakini dadangu hana makosa.
So guys, now is not time to argue. The way daktari ametuambia, we are supposed to go in there, we see with our own eyes what is happening so that we can tukubaliana maneno ya daktari, whatever she say.
Yeah. Yeah, we need to do that because I want to appreciate these guys.
Yeah. Hey. Because mkianza kusema this and this happened, that won't help. It happened and it can never be reversed. Yeah.
And I want to appreciate the family for the hard work they are doing.
So you better accept everything that imekuwa ikifanyika.
Yani bwanangu alale na mama yake. I just want to appreciate you guys. I have nothing else to say.
Ningeomba tuende mjionee juu hata venye mmekuwa hapa nimekuwa tu nawasimamisha katika hiyo hali wanataka kufanya ngono.
But daktari,
Lakini ni venye tu nawasimamisha juu sitaki hiyo familia ikufe na laana, juu hizo ni laana zenye zitakula mpaka wajukuu.
Ni aibu.
but daktari,
Wenye nahurumia hata ni watu, ni wajukuu wenye hata hawajazaliwa. Ndio nahurumia ndiposa wasiweze kubeba hizo laana.
daktari, niko na ombi moja. Nilikuwa nakuomba unisaidie hii mambo iishe, hii mambo ya Dan sitaki kuisikia tena tafadhali. Hata huyo James sitaki asikie hii mambo, itaniletea shida zaidi. So nakuomba tu.
Lazima asikie. That is one thing I promise you. Venye ulianika maisha yangu mbele ya watu. James has to know about this.
Usiwe hivyo, atajua aje na ndio hiyo tena analala na mama yako. We pia huna hata utu.
You know what? Wanasemanga do not burn your bridges. Hii at this time tunamwagilia mafuta na narusha hadi kombora juu. Unaniambia nini?
Ah, ni sawa, mfanye venye mnataka.
Kila kitu iwekwe kwa meza. For daktari kusema, for daktari kusema pia yeye ameona pia wewe umemsumbua.
Becky,
Mimi
Thank you.
usijali, wacha kifanyike, kile kitazaliwa
sijamsumbua, mimi nilikuwa nime
We will know.
tutanyonyesha.
Okay, do
Wote lazima tujue.
Usijali.
your worst.
Ah.
As simple.
Do your worst.
Yes.
Do your worst.
Yes. Yes.
After all, I'm going with everything I have.
Yes, you gave me up. Definitely. Yes, we will do.
Do your worst.
We will do it.
Haina shida Becky.
Do your worst.
We will do it.
Go and tell your mother, your brother, whatever.
We will do it. We will do it.
Even you can go.